Kutoka kwenye kituo cha kukuza na kulea vipaji cha Rollingstone, naingia kwenye game ya sasa hivi na JKU ya under 13. Game ya kwanza na under 13 tumeshinda. Ina maana JKU nao wameshinda. Sasa tunacheza game ya pili. Ina maana tumejiandaa vyema kabisa na kuonesha soka la vijana. Unajua kwa ujumla au under 13 ni waonyeshe kiwango, ushindi utakuwepo. Lakini nimeona na uhakika mpira utakuwa vizuri na vijana wataonyesha kile ambacho walichoelekezwa ili kufika kwenye malengo yao ya kucheza mpira mkubwa kabisa wa Kitanzania na wa dunia kwa ujumla. Ina maana tunawaandaa kimataifa.
Wewe kama mwalimu, tumeona toka mashindano yameweza kuanza mpaka hivi sasa kidogo mwamko wa mashabiki wa mpira mkoani Arusha wamekuwa ni wachache. Unalizungumziaje hili?
Hilo ni ugonjwa ambao ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana mashabiki. Lakini tuna uhakika kwa sababu jinsi walivyoona na wameona kwa Rolling wamerudisha yale mashindano, ina maana mwakani utakuwa mwamko wa washabiki utakuwa kubwa, na vile vile sio washabiki tu, sponsors. Unajua tunalia na sponsors. Ingekuwepo sponsors hata washabiki wangekuwepo wengi. Lakini tunaomba wazazi ndio washabiki wa kwanza, kwa sababu tumeangalia timu za wenzetu kutoka Kenya wapi wamekuja wazazi, lakini hapa Tanzania tu Arusha kutoka Kisongo kuja huku inakuwa ngumu. Mshabiki wa kwanza mzazi, kwa sababu mzazi ndio meneja wa kijana wake, anajua nini maendeleo ya mpira, nini maendeleo ya elimu, kwa sababu elimu inaenda pamoja na mpira. Sawa, na mpira unaenda na elimu. Sasa wawepo, kwa sababu wamekubali kuwatoa watoto wao, basi nao wajitoe kuja kuangalia game. Ni game inachezwa muda mchache sana. Waone mtoto wao nini ambacho kinachofanyika uwanjani, nini mtoto wao anachokifanya, ili hata kumkosoa, kumsifia, kumpa support inakuwa ni nzuri zaidi.